Kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Rafiki yangu popote pale ulipo, utajua umeitwa wito gani. Leo kuna ishara zinazoonesha wito wa utumishi wa kumtumikia Mungu madhabahuni kama mchungaji au kutumika nje ya madhabahu. Mungu aliwaita watu tofauti. Tunamwona Yakobo, tunamwona Ibrahimu, waliitwa na Mungu lakini hawakuwa watu wa kusimama madhabahuni. Lakini tunaona watu kama wakina Yeremia walikuwa wanasimama madhabahuni. Tunaona wakina Paulo, tunaona wakina Petro walikuwa ni watu wa kusimama madhabahuni. Lakini pia tunamwona Yesu alikuwa akikusanya kongamano na watu mbalimbali akiwahubiria Injili. Lakini tunaona watumishi wengine walichaguliwa kwenye kanisa, wengine kuwa ni viongozi, wengine wakaitwa kama masaidizano, kama ushers, wengine wakaitwa kama waombaji, wengine wakaitwa kama mitume, wengine kama manabii, wengine kama wainjilisti, wengine kama walimu. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2, sura ya 12 mstari wa 28. Lakini pia soma kile kitabu kitakatifu cha Warumi, amini wa Efeso sura ya 4 mstari wa 11. Lakini pia wengine pia Mungu amewaita lakini kama viongozi. Soma kitabu cha Mwanzo 37, tunaona Yusufu anaota ndoto kuanzia mstari ule wa 8 na kuendelea, na Yusufu anakuja kuwa kiongozi kama kiongozi Misri, kama waziri mkuu. Lakini pia Daniel naye aliitwa, alikuwa ni nabii, lakini pia alikuwa ni mtawala kama liwali kwenye ufalme wa Nebukadreza. Soma kitabu cha Daniel. Lakini pia tunaona watumishi wengine pia waliitwa kama watu tofauti tofauti, si mpaka wote walisimama madhabahuni. Tunaona Ayubu alikuwa anampendeza Mungu na ameitwa na Mungu, lakini alikuwa kama mfanyabiashara na kama mtu mkuu na mfalme, kama mtu mkuu kwenye nchi ya Usi. Kwa hiyo Mungu anatuita kwa namna tofauti tofauti na kwa jinsi tofauti tofauti, na wengi leo wanalazimisha kufanya vitu ambavyo Mungu hajawaitia, ndio maana hawapati neema ya Mungu na wanafanya nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa unapofanya kitu ambacho Mungu hajakuitia, unafanya nje ya mapenzi ya Mungu. Kumbuka wengi leo wapo makanisani kwa sababu wamesomea uchungaji, ila hawajaitwa kuwa wachungaji. Leo kuna watu wengine ni wafanyabiashara, lakini kumbe unakuta wameitwa kama wachungaji au kama viongozi. Wengi leo unakuta ni viongozi, lakini hawajaitiwa pale, wameitwa wao watumishi wa Mungu au wao wafanyabiashara au wao wanasiasa, kwa hiyo au wao waimbaji. Kwa hiyo jifunze kuelewa, kujua na kufahamu Mungu amekuweka wapi na ameweka wito gani ndani yako. Na kama hujajua basi msihi Roho Mtakatifu, maana maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11 anakuambia niulize mimi kwa habari ya maisha yenu, kwa habari ya kazi, kwa habari ya watoto wenu, kwa habari ya huduma, lakini pia kwa habari ya mambo yajayo niagizeni mimi Mungu. Lakini pia maandiko yanasema neno la Mungu li wazi, li hai, tena lina nguvu, tena linaweza kufichua kitu chochote na kukiweka wazi. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 na 13. Kwa hiyo usichanganyikiwe, Mungu anazungumza kupitia ndoto, kupitia maono. Soma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 30. Lakini pia anaweza kuzungumza kupitia neno lake, anaweza kutuelekeza kupitia neno lake. Kwa hiyo Mungu kwa namna jinsi alivyokuelekeza na alivyoweka huduma, alivyoweka karama ndani yako, tumika kwenye eneo lako. Ukitumika kwenye eneo lako utafanya kwa ubora na neema itakuwa juu yako, lakini siku ya mwisho Mungu atakupa thawabu kulingana na kile ulichokifanya na pale unapofanya kile alichokuelekeza kufanya. Kama amekuweka kwenye biashara, basi karama yako ni kwenye biashara, fanya biashara. Cha msingi unaweza kumtumikia Mungu kupitia kitu unachokifanya. Kwani wangapi wanatumika, ni watumishi wa Mungu, wanatumika madhabahuni, lakini hawafanyi mapenzi ya Mungu. Ndio maana siku ya mwisho Yesu alisema wengi watakuja wanasema, nilitoa pepo kwa jina lako, nilifukuza pepo, nilifanya unabii. Wengine wanasema wala nilifanya miujiza, lakini anakuambia ondoka kwangu nyewe watenda maovu, maana sikuwajua. Kwa hiyo wito wa Mungu haujikiti tu kutumika kanisani. Unaweza kuwa ni mfanyabiashara, lakini unazingatia kujua dini safi na ya kweli ni ipi.
Cha msingi ni kuelewa dini safi na isiyo na taka ni ipi. Ni kwenda kuwasaidia wahitaji, yatima na wajane, na kuangalia kwenye dhiki zako na kwa dhiki zao na kuwasaidia, kwa sababu Mungu wetu ni baba wa yatima na mume wa wajane, halafu na kuacha dhambi. Hiyo ndo dini na ni kitu pekee Mungu anachokifurahia kuliko hata kumtumikia, kuliko kufanya chochote. Maana huo ndo utumishi namba moja. Kumbuka Mungu wetu ni mtakatifu, kwa anahitaji watu wawe watakatifu. Kwa hiyo unapoacha dhambi ukawasaidia wahitaji, ndugu, hiyo ni dini kuliko dini yoyote. Kwa hiyo unaweza kuwa mfanyabiashara ukafanya hivyo, unaweza kuwa mwimbaji ukafanya hivyo, unaweza kuwa mwinjilisti ukafanya hivyo, unaweza kuwa mchungaji ukafanya hivyo, unaweza kuwa mwimbaji ukafanya hivyo, unaweza kuwa mwanasiasa ukafanya hivyo, unaweza kuwa mwalimu ukafanya hivyo, unaweza kuwa daktari ukafanya hivyo, unaweza kuwa fundi seremala ukafanya hivyo, unaweza kuwa fundi umeme ukafanya hivyo, unaweza kuwa mbunifu ukafanya hivyo. Kwa namna yoyote, kwa sehemu yoyote ulipo, na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako au huduma aliyoweka ndani yako, iwe ya kutumika madhabahuni au ya kutumika kwenye mambo ya dunia hii, lakini zingatia kuacha dhambi, zingatia kuwasaidia wahitaji, na hiyo ndo dini safi isiyo na taka, na hapo ndipo Mungu ataachilia baraka kwenye kazi yako na kukubariki kupita kawaida. Nawapenda, God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.